Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa Sabikha TV, tumefika katika ile siku ambayo ilikuwa ikizungumziwa katika mitandao ya kijamii kwamba siku ya tarehe 30 kutakuwa na jambo kubwa sana ambalo limehudhuriwa na madrasa takriban 4 zimefanya vizuri sana, lakini pia Nurul Mustafa walikuwa wao ndio wa mwisho na wamefanya mengi zaidi. Kwa kweli nimefurahi kuona kile ambacho kifanya, lakini pia tunapata nafasi kuzungumza na moja kati ya viongozi katika madrasa hii ya Nurul Mustafa, watuelezee kwa kina kuhusiana na hili jambo ambalo limefanyika. Karibu sana.
Naam. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, tunashukuru Mwenyezi Mungu tumefanya kile tulichojaliwa na Allah. Kwa sababu madufu hayana mwenyewe. Dufu ni la kila mtu na kila anayepiga dufu analijua dufu. Kwa hiyo hatuwezi kuongelea kwa ndani kuhusu madufu. Ila tunamshukuru Mungu kwa tulichokifanya, ndicho alichoturuzuku Allah. Alhamdulillah, tunawaomba mashabiki zetu, mafansi zetu mtufuatilie kupitia Sabikha TV. Alhamdulillah, tafikia malengo. Sisi na Sabikha, Sabikha na sisi mpaka peponi inshallah.
Sheikh, unaonekana umecheza kwa furaha kubwa sana. Pengine naona jasho linakutoka wingi sana na timu nzima ilikuwa zaidi ya watu takriban 10 na hii wote wakicheza kwa pamoja sana. Pengine mazoezi haya yanachukua muda gani mpaka kukamilika na hatimaye kufanya balaa kubwa katika uwanja kama huu?
Naam Sheikh, sisi tunaweza tukasema dufu ni burudani. Dufu sio ushindani. Dufu la kiushindani lilikuwepo, lakini kwa sasa hivi dufu imebaki burudani. Kwa hiyo sisi tunafanya mazoezi pale tunapokuwa na jambo. Tunapokuwa na pajambo tunaingia mazoezini kwa ajili ya kufanya mazoezi inshallah.
Tuambie sasa, katika madrasa zote nne nyewe kwa mwisho, pengine mmeondoka na jamvi au jamvi limeondoka na wenyeji?
Ni ngumu kusemea mimi kwa sababu msema pweke siku zote huwa mshindi, lakini alhamdulillah mashabiki wapo watalizungumzia hilo swala.
Okay. Wito wako ni upi sasa kwa wapenda dufu na washabiki wale ambao pia wao ni wapenzi sana wa mambo kama haya, kwa sababu kuna watu nasema yani yeye kwenye jambo hili hawezi kaondoka kamwe mpaka asikilize kwanza kaswida jinsi watu wanavyocheza. Je, unawaambia nini sasa wale wote ambao wao wanapenda burudani ya kaswida na pamoja na madufu?
Narudia pale pale shehe wangu, dufu ni burudani. Na katika burudani hii kuna vitu tofauti, kuna kaswida, kuna madufu na kuna ghunna. Kuna watu wanakuja kwa ajili ya ghunna, kuna watu wanakuja kwa ajili ya kaswida na kuna watu wanakuja kwa ajili ya kulisikia dufu. Kwa hiyo tunapokuja katika masuala kama haya, tusiwe na mioyo mepesi ya kuwahi kuondoka. Huenda tukawa tunaipuuza burudani kubwa zaidi ya ile ambayo tumeisikia. Na vile vile wale ambao Allah hajaruzuku kufika katika majambo haya, inshallah watufuatilie kupitia Sabikha TV, tutakuwa pamoja pia, tutashirikiana inshallah.
Nataka kufahamu kaswida ambayo umetumia hapa, umetumia njia gani? Bayati, rasdi au umetumia njia zote? Maana yake ilikuwa ikienda huku na huku, lakini pia nataka tujue njia ambayo rasmi kabisa kaswida yenyewe, kaswida njia yenyewe ilikuwa ni ipi haswa?
Na msheka kaswida hii imeingia kwenye njia tatu, lakini imebezi sana kwenye rasti. Na kwa sababu inaanza na rasti, inakuja inabadilika, inabadilika tena, alafu inakuja inamalizia na rasti ile ile. Kwa hiyo naweza nikasema rasti ndio imebeba hii kaswida. Inaanza na rasti na inamaliza na rasti.
Okay.
Lakini kuna njia zaidi ya tatu hapa.
Tatizo hili la kila madrasa kupiga na kuondoka mara nyingi sana kwenye hadhara mbalimbali naona likitokea sana. Je, nyinyi kama watu wa burudani, ni kwa nini sasa msiweke utaratibu maalum kwa ajili ya kuweza kufanya kwamba kila anayepiga dufu abakie pale pale ili ashuhudie kwamba kapigwa au hajapigwa? La maana amepiga wa kwanza kaondoka, wa pili kaondoka, wa tatu kaondoka. Sasa nyinyi mfanya balaa, yeye anaondoka kwa kuwa asema mimi nimefanya balaa. Je, ili taratibu bakie sehemu moja na ajue mtu akipigwa amepigwa abaki hapa. Je, hili linakuwaje ili kuweza kuwabakisha wote ambao wanakuja katika hadhara wabaki mpaka mwisho na hatimaye watawanyike na ajue kabisa kwa mimi hapa nimepigwa?
Mimi nafikiri shehe, naweza nikasema dufu si uoga. Kila anaipiga dufu, dufu analijua. Kwa hiyo hata kama una kidogo ulichobarikiwa, kipige, msubiri na mwenzako apige, huenda ukajifunza kupitia kile au ukaongezea kitu kupitia vile, au ukajiona wewe ni mkubwa kulingana na wale waliokufuatia kupiga. Kwa sababu huenda wewe ukawa umepiga kikubwa zaidi ya wanaofuatia, lakini huwezi kulijua hilo ikiwa umeondoka. Lazima ubaki mpaka mwisho, utajua hapa mimi nimefanya kikubwa zaidi ya wale, au hapa nina kitu cha kujifunza kutoka kwa wale. Kwa hiyo cha muhimu tuwe na moyo wa uvumilivu inshallah, na ujana tusiuendekeze. Sisi madufu yetu tunauendekeza sana ujana. Naweza nikasema ni uhuni. Sasa uhuni huu ndio unapelekea kiongozi hajaongea, kijana kaongea, tunyanyuke tuondoke. Uongozi unateteleka, vijana wananyanyuka, viongozi wananyanyuka, wanaondoka. Kwa hiyo viongozi wawe imara au tuwe imara katika kulisimamia hili swala. Vijana au makaka wa chuoni wasiwapande vichwani viongozi. Kiongozi ndiye atakuwa aamue hapa tunaondoka